Lakini la pili, tunatekeleza agizo la aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha awamu ya 5, ambaye sasa ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi hiki cha awamu ya 6. Kama mnakumbuka, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitangaza kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi iwe siku ya kufanya usafi. Uongo uongo? Sasa ili kuendelea kuitii amri yake ile, na sasa akiwa ndio amiri wetu mkuu wa jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni lazima tuendelee kutekeleza hili jambo. Sawa ndugu zangu? Leo tumeanza kwa mtaro huu, kwa mitaa michache ambayo imegusa eneo hili. Lakini zoezi hili litakuwa ni endelevu. Tumegusa kipande hiki kwa sababu ndicho tulichokubaliana kuanza nacho. Jumamosi nyingine ya mwisho wa mwezi ujao tutakubaliana na viongozi wenzangu tuelekee eneo gani jingine ambalo tutaliona ni hatarishi zaidi kwa afya za wananchi sisi. Sawa? Lakini pia niwaombe. Siku zote wanasema mwanzo mgumu. Zoezi hili lilikuwa linafanyika, lakini kuna kipindi ilikuwa labda linaachwa kidogo, alafu baadaye linaendelea, na matokeo yake ndio maana unakuta kila tunapoanza tunakuwa kama tunaanza upya. Niwaombe mtuunge mkono sisi viongozi wenu, tukiongozwa na Mheshimiwa diwani hapa, tuendelee ili zoezi liwe endelevu, ili tujipunguzie mzigo wa kuja kusafisha, yani mzigo wa kuja kutumia nguvu kubwa katika eneo ambalo tungeweza kutumia nguvu ndogo. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo naomba mniunge mkono, na sio tu kwamba tukisema leo tunafanya agenda basi wa mtaa mwingine kule ashindwe kuja. Siku tukisema tunafanya kikata, basi kata nzima tunavamia eneo tunalotangaziana. Sawa? Na kila mwananchi ambaye ana kifaa atalazimika kuja na kifaa kama anacho, ili tuondoe hii adha ambayo tumeipata leo. Wengine wanafyeka, wengine hawana vifaa, wanatamani kufanya kazi lakini kifaa mkononi hana. Vifaa tulivyonavyo vya kata ni vichache ukilinganisha na wananchi tulionao. Kwa hiyo yule ambaye ana kifaa cha aina yoyote ambacho anajua kinaweza kikasaidia kwenye zoezi la usafi, awe anatoka nacho nyumbani kwake, anakuja, tunafanya usafi kwa muda mfupi, tunaondoka. Na tukifanikiwa kusafisha maeneo mengi na mengi yakawa sio machafu, tunaweza hata tusitumie huu muda wa masaa 4, kwa maana kuanzia saa 12 mpaka saa 4, kama maeneo yetu yote ni masafi, na maana tutakuwa tunatumia muda mfupi, tunasafisha eneo ambalo tumedhamiria kwa muda mfupi, hatutumii nguvu kubwa, tunamaliza, watu wanaenda kuendelea na majukumu yao. Lakini pia naomba mwafikishie salamu wafanyabiashara. Tunapokuwa na zoezi hili la kitaifa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuanzia asubuhi mpaka saa 4, biashara tunaomba zifungwe. Kwa sababu sisi wote hapa naamini kila mmoja ana njia yake inayomuingizia kipato. Lakini kwa kipindi hiki wengine tumeacha, tuko hapa. Kwa hiyo hakuna mbora zaidi ambaye anapaswa kuendelea na biashara wakati wengine tunaendelea kufanya kazi. La pili, tumekubaliana kwenye BMK kwamba Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni Jumamosi ya usafi, lakini Jumamosi inayofuata ni Jumamosi ya mazoezi. Kacheka mama. Ni Jumamosi ya nini?
Kweli bwana.
Ya mazoezi. Mazoezi sio lazima eti ukakimbie sana, au sio eh? Yaani kiasi tu cha kuutingisha mwili wako ili uone kwamba uko tofauti na siku zote. Kwa mfano leo mnajua tumefanya mazoezi. Leo kwa wale ambao hatujazoea kufanya kazi, kuna wengine kesho hawataamka vizuri. Lakini wale ambao tumezoea kufanya kazi, hata ukiwa na mwili mkubwa, kama umezoea kuutingisha tingisha, hupati hata homa za ovyo ovyo. Homa za ajabu ajabu zinakuepuka. Kwa hiyo Jumamosi ijayo, muda kama wa leo, tunakutana uwanja wa Mwembesongo pale 12:30. Wewe vaa nguo yoyote ambayo unafikiri unaweza kufanyia mazoezi.
Dada tunaruka.
Mmenielewa eh?